Malalamiko aliotoa yule mwananchi ndio imetupasa sie tumtafute ambaye anashughulika na zoezi zima hili, ambaye Jumatatu zilipita tuliweza kuungana naye ikiwa ndo ufunguzi wa zoezi hili hapa. Malalamiko haya tunayapeleka ili yeye aweze pia kuyajibia. Karibu sana.
Asante sana.
Okay, kwanza kabisa zoezi zima hili hapa, ikiwa leo ndo tamati yake, kwa upande wako ambaye ndo unahusika na zoezi zima hili, unadhani limeendaje endaje kuanzia awali mpaka leo kufikia tamati?
Of course zoezi limeenda vizuri. Kwa upande wetu sisi kama waandaaji wa hili zoezi tunaweza kusema tumefanikiwa kwa asilimia, tufanye tathmini baadaye, lakini kwa haraka haraka karibu kama 100 na kitu, kwa sababu population ambayo tulitegemea kuifikia ilikuwa kama watu 500 na kitu hivi, 500 mpaka 700, lakini kwa bahati mpaka nadhani takwimu zimetoka karibu kama 1,200 na kitu, sio 1,300 kitu kama hicho. Kwa hiyo of course kwa sisi kwa waandaaji tumefanikiwa. Yeah.
Okay, kumekuwa na malalamiko ya baadhi ya wananchi kuhusiana na huduma. Haya malalamiko ambayo wanaweza kutoa ni moja ambalo nimeweza kusikiza ni kukosekana pia kwa wingi wanaotoa huduma pengine ya macho, kadha kadhalika. Hilo unaweza kulizungumziaje?
Of course hivyo vitu vinatokea, ni vitu vya kawaida kwenye kambi kama hizi, na watu wa namna hiyo hawatakosekana kuwepo, lakini kiukweli ni kwamba unavyosema pengine kuna uhaba wa, ukumbuke kwamba hii kambi ni ya madaktari bingwa. Madaktari bingwa maana yake ni wachache sana. Ukichukua mfano kwa mkoa, kwa mfano kama madaktari wa mama wa magonjwa ya kina mama wapo kama wanne mpaka watano mkoa mzima, umeelewa? Kwa hiyo huwezi ukaja kukusanya wote hapa kule vituoni na tuhudumia. Lakini ukiangalia mfano madaktari bingwa mfano wa macho, umeona kwa jiji la Arusha au kwa mkoa mfano tuseme, pia nao ni wachache. Yaani ukizungumza daktari bingwa maana yake ni wachache kupatikana. Ndio maana tumeamua kuweka kambi tuweze kuna nini. Yule mwananchi ambaye amelalamika akazungumzia kuhusiana na masuala ya macho, of course kwenye macho pale inawezekana ni kweli, ndio maana unaona mpaka sasa bado wapo, lakini hakuna mwananchi ambaye amefukuzwa au ameambiwa aondoke. Na huduma tunatoa. Kwa mfano kama jana na juzi tumeanza mpaka saa 1 usiku, lakini watu wapo. Tunawasha taa tunatumia. Lakini kwa sababu gani? Si kwa sababu labda maandalizi yalikuwa ni mabovu ama kuna uhaba katika maandalizi. Hapana. Pale daktari wa macho wako wawili, maspecialist ambao wako pale kwa hatua za awali, alafu maspecialist wa rufaa kwa mfano kama wa mkoa na wa kanda wako kule wawili pia. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani tumejiandaa, lakini hao wote wametoka katika maeneo tofauti tofauti, kwa maana specialist nikizungumzia ni wachache sana. Sasa yule mwananchi ambaye alikuwa analalamika, ukiangalia yeye ana namba 900, umeelewa, aliopata. Na hapa sisi tushatumia watu, tushahudumia watu 1,200 na kitu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kumbe yeye aliondoka akaenda kwenye mambo yake mengine, wakati anarudi ndo anakuja anataka kupata matibabu. Kwa hiyo hakukaa consistency katika matibabu. Kwa hiyo kwa namna kama hiyo hatuwezi tukamconsider yeye, na analalamika kwamba foleni ni kubwa. Lazima foleni ni kubwa kwa sababu vitu ni vitu vya ni bure, sio? Na kila mwananchi ana matatizo yake, kwa hiyo anatamani naye apate huduma. Sasa yeye anataka aje aingie kama private ahudumiwe, anataka aondoke, vitu ambapo sio sawa. Huwezi kufanikiwa kwenye mazingira kama haya.
BT Busy Traffic.